Ya CCM, TBCCM.
Waheshimiwa wabunge, tunamalizia Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Balozi Adad Mohamed Rajab, mbunge wa Muheza, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya tarafa wanamuheza hususan tarafa ya Amani na kata ya Magoroto, naomba swali lao namba 39 lipate majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajab, mbunge wa Muheza, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la pilipili manga ni miongoni mwa mazao ya bustani yanayoendelea kupewa umuhimu wa kuzalishwa hapa nchini kutokana na mahitaji yake kama kiungo na dawa za binadamu. Kutokana na umuhimu huo, mwezi Machi mwaka 2019, serikali ilituma wataalam kufanya tathmini ya hali ya uzalishaji wa mazao ya viungo ikiwemo pilipili manga kwenye halmashauri ya wilaya ya Muheza na Morogoro. Tathmini ilibaini kwamba bei ya pilipili manga imeshuka kutoka shilingi 13,000 kwa kilo mwaka 2017 hadi 4,500 kwa kilo mwaka 2019. Kutokana na ongezeko la uzalishaji wa zao hilo nchini pamoja na nchi wazalishaji wakubwa ambao ni Vietnam, Indonesia, Sri Lanka, Brazil na India. Aidha, uzalishaji wa ndani uliongezeka kutoka tani 7,800 mwaka 2014-15 mpaka tani 12,300 mwaka 2017-18. Aidha, uzalishaji kwa dunia kwa mwaka 2017 ulifikia wastani wa tani 725,000 ukilinganisha na mahitaji yanayokadiriwa kuwa tani 400,000 kwa mwaka. Hali hii ilisababisha kuyumba kwa soko la pilipili manga, kushuka kwa bei na kipato cha wakulima. Serikali kwa kushirikiana na chama cha wadau wa mazao ya viungo imepanga kutoa elimu kwa vikundi vya vyama vya wakulima katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo wilaya ya Muheza kuhusu kilimo bora cha mazao ya viungo ikiwemo pilipili manga, uhifadhi na kuzingatia viwango vya ubora ili kukidhi mahitaji ya masoko. Vile vile serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi imeanza hatua za kupitia upya mkakati wa maendeleo ya mazao ya viungo na mkakati wa maendeleo ya mazao ya bustani ili kuendana na mahitaji ya sasa. Katika kutekeleza azma hiyo, tarehe 8 Novemba mwaka huu, Wizara ya Kilimo itafanya kikao cha wadau wa mazao ya bustani ili kuandaa dira ya utekelezaji wa mazao hayo ya mazao hayo.
Mheshimiwa Balozi Adad.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la pilipili manga na vingine kama iliki na mdalasini ni mazao ambayo tunayategemea sana katika wilaya ya Muheza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa msimu wa mazao haya ya viungo panakuwa na vurugu kubwa sana Muheza, hususani ya wanunuzi wa mazao haya, kiasi kwamba inaelekea kushusha bei sana za viungo hivi. Sasa serikali ina mpango gani kwanza kuweza kuwasaidia wanamuheza ili kuhakikisha kwamba inaweka magala na kuingia kwenye utaratibu wa uuzaji wa viungo hivi kwa njia ya mnada? Swali la pili, pamoja na zao hili lakini hakuna utaratibu wa ku add value kwenye mazao haya ya viungo. Nilitaka kujua serikali ina mpango gani wa kujaribu kuwasaidia wanamuheza kwa ajili ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kuchakata viungo hivi ili kuviongezea thamani. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili madogo ya Mheshimiwa Balozi Adadi kama ifuatavyo. Ni mpango wa Wizara ya Kilimo sasa hivi kuhakikisha kwamba tunabadilisha mfumo wa uuzaji na wanamasoko wa mazao ya kilimo kwa ujumla wake.
Na moja ya mkakati tulionao kama wizara ni kuhakikisha tunafanya mfumo wa kuwepo maghala na kuleta minada katika maeneo mbalimbali. Na mkakati huu utahusisha sio tu mazao ya pilipili manga kama ambayo amesema Mheshimiwa Adadi, lakini vile vile tutaangalia mfumo wa uuzaji wa mazao yote, hata haya tunayoita ya mkakati ikiwemo pamba, kama ambavyo tumeanza kwenye chai kuhakikisha kwamba tunaanzisha soko katika jiji la Dar es Salaam la kuuzia chai. Nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tutatuma wataalam kuangalia mambo mawili. Moja, viability ya kuanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani katika eneo la Muheza kama halitoathiri bei iliyoko sasa hivi, kwa sababu tunaweza kwenda kuanzisha mfumo ambao ukapelekea kuangusha zao, bei ya zao, lakini kama uuzaji wa kutumia stakabadhi ghalani utamwongezea mkulima bei nzuri, tutaufanya huo na tutatuma wataalamu waende wakafanye tathmini ili tuweze kuanzisha warehouse system receipt eneo hilo. Kuhusu value addition, nitumie nafasi hii kama wakulima wa Muheza na nimwombe Mheshimiwa mbunge kama anaweza kuwaweka wakulima wake katika makundi na uzalishaji wao ukawekwa katika makundi ya pamoja na kutengeneza vyama vya wakulima wadogo wadogo wa pilipili manga na mazao mengine katika eneo hilo, serikali iko tayari kuwashika mkono kupitia njia mbalimbali za kuweza kuwapatia funding ili waweze kuanzisha processing ndogo. Lakini nimuombe na niwaombe waheshimiwa wabunge, katika halmashauri zetu tunakusanya fedha za SES. Ni lazima tutengeneze mipango ya kutumia fedha zinazotokana na mazao ya kilimo ziweze kurudi kuongeza thamani na kuwasaidia wakulima kufaidika na kodi zinazokusanywa na mazao haya, ili angalau zile 10% za halmashauri basi tuweze kuwakopesha wakulima wadogo wadogo waweze kuanzisha small processing industry, na pale ambapo wanahitaji msaada wa serikali kuu, sisi kama Wizara ya Kilimo tuko tayari kuwashika mkono.
Mheshimiwa Dr. Mollel, alafu Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Wizara ya Kilimo imefanya kazi kubwa sana kwenye maeneo ya kufufua haya mazao ya mkakati, lakini vile vile kushughulikia vyama vya ushirika. Lakini katika mkoa wa Kilimanjaro vile vile kazi kubwa imefanyika, lakini nilikuwa nataka kuomba, ukienda mkoa wilaya ya Siha, vyama vya ushirika vingi vina matatizo. Kwa mfano ukienda Sanya Juu utakuta wanachama 1800 wameibiwa, sakosi yao imekufa na fedha zimepotea. Lakini ukienda kwenye mashamba yote yaliyoko wilaya ya Siha, ukienda Kashashi kuna ushirika wenye shida. Kwa hiyo utaona kuna matatizo ya ardhi, lakini kuna swala zima la kufufua zao la kahawa. Sasa Mheshimiwa Waziri, nilikuja ofisini kwako kukuomba tuende wilaya ya Siha na upate siku isiyozidi 2 za kutosha kwa ajili ya kuangalia matatizo yote haya. Sasa Mheshimiwa Waziri, ni lini sasa utaweza kuja hapo ili uje ushirikiane na Comrade Ndaki Stefano Muhula, mkurugenzi mzuri sana wa wilaya ya Siha, ili ziweze kufikia mwafaka mzuri wa kufufua ushirika kwenye wilaya ya Siha? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi kabisa ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Mollel kwamba lini niko tayari kwenda. Tukimaliza bunge hili mimi na yeye tukae tupange ratiba tuweze kwenda Hai pamoja. Kuhusu ushirika na ubadhirifu unaoendelea Kilimanjaro, nataka tu nimhakikishie kwamba kuna timu yetu inaendelea na kufanya tathmini, na nikuhakikishie tu, niwahakikishie wabunge na Watanzania wote kwamba yoyote atakayekuwa ameshiriki kula fedha za ushirika, awe ndani ya serikali awe kwenye vyama vya ushirika, tutawachukulia hatua.
Siha.
Asante Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, unafahamu zao la mbaazi lilipata soko hivi karibuni kidogo ilipanda kutoka shilingi 150 ya mwaka jana mpaka shilingi 900, lakini imeanza kudrop. Na tatizo kubwa ni kwamba msimu wetu unapokuwa unaanza, wale ambao wanatupa soko kama India na Pakistan na nchi zingine, wao kule msimu ukianza, huku kwetu zao hilo linakuwa haliuziki. Naomba nifahamu sasa mkakati wa serikali kusaidia wananchi wetu ili waendane na msimu wa nchi ambazo wanatumia zao hili, kwa sababu hatuna soko la ndani sisi wenyewe.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Gekul kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba inapofika baada ya Oktoba bei ya mbaazi huanza kushuka, na kwa sababu moja unakuta kwamba kota yetu inakuwa imekaribia kuisha na wakati nchi zingine zinakuwa zimeanza kuzalisha. Kwa hiyo kama Wizara ya Kilimo tunachokifanya cha kwanza ni kujaribu kuongeza kuwahamasisha wafanyabiashara, na mimi nitumie nafasi hii kuendelea kuwahamasisha wafanyabiashara na hasa wanaonunua mazao ya mbaazi. Katika kipindi cha Septemba, kipindi cha August, kipindi hiki bei ya mbaazi na demand ya mbaazi inakuwa ni kubwa. Ni washauri, ni kipindi ambacho cha kutoa stock na kuuza kabla ya production ya upande mwingine haijaanza. Lakini la pili, sisi kama wizara tunafanya jitihada kuongea na masoko kama ya India ili kuongeza kota na volume ambayo tunahitaji. Yapo mazao ambayo mpaka sasa hatuko tayari kuyaingiza katika mfumo wa stakabadhi ghalani likiwemo mbaazi, ili kuruhusu free trade iweze kuchukua nafasi yake, na kwa sababu kuna sensitivity ya bigger consumer wa dunia, ndio hao hao vile vile ndio wazalishaji wakubwa. Kwa hiyo tunapunguza bureaucracy kuruhusu watu waendelee kufanya hii biashara, lakini kama wizara tunaendelea kufanya jitihada kuongeza kota ya kuexport mbaazi, lakini nasisitiza mwezi wa 8, mwezi wa 9 tunapata bei nzuri. Wakulima na wafanyabiashara wanaouza mbaazi, hakikisheni mnauza mbaazi hizo wakati ambapo bei imefika juu. Ilifika mpaka 900 na kuna maeneo ilifika mpaka shilingi 1000. Mkiendelea kuhold stock, Oktoba, Novemba tunaelekea duniani ambao wanazalisha na wenyewe wanakuwa wameingiza sokoni. Kwa hiyo competition inakuwa kubwa na bei inaanguka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo. Muda wetu wa maswali umekwisha na hilo ndio swali letu la mwisho kwa siku ya leo.